Tusimame tumsindikize mbele za Mungu. Sasa narudi. Sasa punguza kwa mbali. Asante Bwana. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba. Asante Yesu kwa neema yako kunirudishia uhai wangu. Asante Yesu kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Ewe Yesu, leo nakupokea kwa upya, nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya nikijua na pasipo kujua. Leo najiungamanisha na hii madhabahu, ninaokoka, nitumie kama chombo chako. Kuanzia leo nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani, ninakukataa na mikosi yako yote na mateso yako yote, kila kitu naacha kwenye madhabahu. Shetani, sikutaki tena. Kuanzia leo Yesu Kristo awe ndani yangu, malaika, Roho Mtakatifu na Mungu Baba nawakaribisha. Jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu cha mauti, jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninaokoka. Yesu Kristo, tembea na mimi. Kanisa tuombe. Baba, asante, tunamweka mikononi mwako, tunasema asante kwa jinsi ambavyo ni mwema. Saidie Bwana aweze kusimama katika neema yako. Saidie Bwana, maana amekukiri kwa kinywa chake, amefanya ungamo na amefanya agano pamoja na wewe pitia madhabahu hii. Namweka wakifu katika jina la Yesu, ninamsajili kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mbingu zako takatifu, nikiomba neema yako na nguvu zako ziweze kumfunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu aliye hai, namweka mikononi mwako, saidie vishawishi na watu wengine wenye roho mbaya wa kumshawishi wasimpate, adui asimpate, nguvu za giza simpate, asirudi nyuma, awe mojawapo miongoni mwa ufalme wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Nyanyuka. Mungu akubariki kwa sala hiyo, umeokoka. Yesu anakupenda. Uwe mwombaji, tuko pamoja. Taendelea kuhudhuria kanisani, viongozi wapo watakuona, andika jina lake. Tuko pamoja na wewe, tutakutia moyo, tutakuombea na Mungu atakuwa na wewe. Amen. Nafikiri siku ukija na familia. Amen. Asante, mtabarikiwa. Nimepokea hizo baraka. Siku ukija na watoto wako tutawapokea pia mke wako. Asante Bwana kuniongoza. Miguu yangu iliyokanyaga hapa ni ishara ya kushinda, ni ishara ya kufanikiwa, ni ishara ya kutoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, kila teso, kila roho ya mauti haina nafasi leo katika maisha yangu. Nyosha mikono huko, sema nachukua nguvu kwenye madhabahu, ninaenda kumiliki wiki hii. Sema kwa msema, naenda kumiliki wiki hii kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nachukua nguvu kwenye madhabahu, naenda kumiliki anga niliyopo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nachukua nguvu hii na kwenda kuwa juu ya maadui kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nategua mitego wiki hii, mitego ya magonjwa, mitego ya laana, mitego ya mikosi, ninategua. Nyosha mikono kwa pamba. Wako watu watatu hapa ambao kuna watu wako nyuma yao wanawafukuzia, na hao watu sio watu wazuri. Wakati mwingine huyu mtu akikumbuka huyu mtu anashtuka, anakosa amani. Huyu mtu nyuma yake, huyo mtu kuna roho na anamfukuzia, anajaribu kutafuta mitego ya kumuua. Nyosha mikono tu. Hakuna ambaye amekanyaga kwenye madhabahu ambaye atapatikana na haya mateso. Ninakwenda kutegua. Yuko mtu naonyeshwa ni baba namna na mama. Kuna kijana wao au mtoto wao hayuko nyumbani, yuko mbali, yuko safarini, kitu kama hicho niseme. Lakini ndugu huyu ana nyota na neema yake inaonekana katika ulimwengu wa roho. Hivyo ninaona wazazi wao wakimwombea huyo kijana, huyo mtu, wakimtamkia maneno mazuri na wakumwombea. Lakini vita iko kwenye ardhi aliyopo.
Wanasema tutahakikisha hatarudisha furaha nyumbani. Yuko mtu ni baba, naonyeshwa binti yake hayuko nyumbani, huko aliko ana vita, na vita hizo kidogo ni vita ya nyoka, ni vita ya nyoka. Nikisema nyoka maana yake ni nguvu za kichawi zinafanya kazi kula aliko. Nyosha tu mikono ulikotoka. Kama wewe ni mzazi, shika tumbo lako, shika tumbo lako. Wengine wanapangwa kutolewa kwenye nafasi nzuri, wengine wanapangwa washushe kwenye nafasi za baraka, wengine wanatakiwa kupenya, hawapenye kwa sababu kuna nguvu inawazuia. Shika tumbo lako, gusa mkono wangu katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, hivi ndivyo unavyoniongoza leo. Maneno haya ni roho inakuwa juu ya watu hawa. Natamka kila ambaye ana imani na nguvu ya madhabahu, nguvu hii iwe juu yao, nguvu hii iwe juu yako. Popote unapopita na kuepusha mitego ya ajali, itakapotokea hautakufa wewe, utashinda. Magonjwa yatatumwa kwako, nategua hizo mitego za magonjwa, nategua kila roho ya mauti wiki hii, na kutamkia yeyote atakayeenda kwa mganga na uchawi wowote utakaofanyika, narudisha ilikotoka. Sura yako iwe moto, miguu yako iwe moto, kinywa chako kiwe moto. Na hesabu mpaka 7. Haya maneno yatakuwa juu yenu. Moja, gusa madhabahu. Kuanzia leo utakuwa moto, utakuwa nguvu ya pekee. Mbili, utakuwa moto. Tatu, utakuwa moto. Nne, rudisha mkono kwenye paji la uso. Yeyote aliyekudharau, uso wako utapata kibali. Heshima yako ianze kurudishwa, neema yako ianze kurudishwa katika jina la Yesu Kristo. Tano, rudisha tena mkono wako. Hata kama unaumwa, gusa tu panapokuuma, unafunguka hapo hapo. Hata kama madaktari wamekuambia chochote, nimetegua. Wiki hii ni wiki ya kuona mema, ni wiki ya kupakata, ni wiki ya kupokea vitu vyako. Waliokukataa ni wiki ambao watadharauliwa na kushushwa, na washusha maadui zako. Ya sita, gusa tena kwangu, na washusha maadui zako. Yuko mama, kijana wake ataenda kurudi nyumbani, fahamu zake ziliibiwa zikapelekwa mahali, atakwenda kurudishwa na aanze kufanya maendeleo, neema yake itaanza kuonekana. Sita, gusa tena, rudisha mkono wako mahali penye tatizo, kwenye paji la uso, chochote unapona. Ya saba, gusa tena, nguvu za Mungu ziwe ndani yako, uweza wa Mungu ikufunike na ikusaidie katika jina la Yesu Kristo. Pokea na imekuwa katika jina la Yesu. Sherehesha makofi kwa Yesu kama unasema amen. Ongeza makofi kwa Yesu kama unasema amen. Mungu akubariki, tuonane Jumatano. Amen. Fika salama.
Mimi ya kwangu yenyewe sijachaji.
Nakumbuka. Ndio umeona?
Unataka nini?
Ah, ndio umeona.
Nini?
Hizi nimekuambia uje na nakumbuka kabisa.
Unataka uonane?
Jumatano unaweza kaja? Unaweza kaja Jumatano? Jitahidi. Ya, nitakuja kufanya kitu. Amen. Mungu abariki. Nikishatamka baraka nimetamka baraka. Ibada ikifungwa imefungwa.
Sio umenunua simu kubwa. Sio umenunua simu kubwa. Hongera bwana. Unajisikiaje hata tukikula selfie moja? Yeah. Yeah. Ah ah.
Bana simu yangu bana nishangaa. Sasa ukate hivi
Haya, asante na wewe.
mazoea.